Mbunge wa Singida Mashariki wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye pia ni rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS Tundu Lissu amefanyiwa upasuaji wa 18. Upasuaji huo uliofanyika siku ya jana katika hospitali ya Nairobi nchini Kenya, ambako Lissu anaendelea na matibabu tangu Septemba 7 baada ya kushambuliwa na risasi zaidi ya 30 akiwa katika makazi yake mjini Dodoma. Akithibitisha hilo jana, kaka yake Lissu Alute Mughwai alisema Lissu amefanyiwa upasuaji ambao ulianza asubuhi ambapo jana umemalizika salama, na kuongeza kuwa upasuaji ulikwenda vizuri na kwa sasa anatakiwa kupumzika kwa siku 4 kisha ataendelea na mazoezi kama kawaida. Ingawa Alute hakueleza kuwa huo ulikuwa ni upasuaji wa ngapi. Oktoba 17, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe akizungumza na waandishi wa habari alisema Lissu alikuwa amefanyiwa upasuaji wa 17 na huo wa jana ulikuwa ni upasuaji wa 18. Mpaka sasa Lissu amefanyiwa upasuaji 18, ameongezewa damu nyingi kuliko mgonjwa yote aliyewahi kutibiwa katika hospitali hiyo ya Nairobi kwa miaka 20 iliyopita, alisema Mbowe.